Karibu tena katika habari zetu mbalimbali kutoka mikoani. Jina langu ni Chungarunza. Tunaanzia huko mkoani Mtwara ambapo kutokana na hali ya kukatika kwa umeme mara kwa mara inaendelea mkoani Mtwara kumesababisha hospitali ya rufaa ya mkoa huo ya Ligula kuunguliwa na mashine ya mionzi yani x-ray, jenereta pamoja na friji la chumba cha kuhifadhia maiti. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Ali Mwalimu amepokea malalamiko hayo kutoka kwa mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Robi Kieki Kisambu na kuahidi kulishughulikia kwa haraka suala hilo. Taarifa kamili anayo Martina Ngulumbi kutoka Mtwara.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ametembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara ya Ligula kwa ajili ya kuona hali ya utoaji wa dawa na huduma nyingine mbalimbali. Akiwa hospitalini hapo, Waziri Ummy amepokea malalamiko kutoka kwa mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Robi Kieki Kisambu kuwa baadhi ya huduma za afya zimesimama ikiwemo mashine ya mionzi X-ray kutokana na kuwepo kwa tatizo la kukatika kwa umeme mara kwa mara.
Yes, swala la umeme ni changamoto kubwa kwa sababu ya fluctuations ya umeme. Kwa hizi siku tatu zilizopita tulipata changamoto hizo tatu kwa wakati mmoja, ambao kuna shida ya umeme ilitokea kwenye ile line inayoleta phase tatu. Sasa ikawa imekata moja, kwa hiyo ile ikasababisha generator kupata hitilafu pamoja na friji.
Tatizo la TANESCO kwenye kuchakata kule moral and tone kule anapokwenda waziri wa nishati, kuna wakati kulishawahi kutokea hitilafu ya masaa, umeme ukawa hapa mjini Lindi na Mtwara yote hakuna. Sasa kama hakuna generator, hakuna umeme, utaua watu.
Akitoa majibu ya malalamiko hayo, Waziri Ummy ameahidi kuchukua hatua za haraka.
Sasa kinachotakiwa ni kwetu sisi pia kuwa na mfumo wa kama UPS unaitwaje kwa Kiswahili? Hili ni wachie wenyewe hospitali kwamba lazima tuweke mfumo pia, kama pale umeme labda unakuja na matatizo, basi tunaweza kudhibiti usilete uharibifu. Hilo ndio kubwa ambalo naweza kulitolea kauli. Sisi kama Wizara ya Afya kupitia hospitali zetu, itabidi sasa nimwagize pia injinia wa wizara, mhandisi wa wizara kuhakikisha kwamba hospitali zote zinakuwa na mfumo wa kudhibiti kama pale ambapo utatokea tatizo la umeme, lakini kubwa na kuwa na backup, kuwa na mbadala wa nishati katika vituo vyetu vya kutoa huduma. Ni kweli, kwa sababu kama pale daktari anatakiwa kufanya upasuaji, hawezi kusema kwamba nitasubiri umeme urudi na tayari mtu ameshaanza kufanya upasuaji.
Katika hatua nyingine, waziri huyo wa afya amewahakikishia wakazi wa kata Majengo, halmashauri ya mji wa Nanyamba, kuwapatia vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 300 kwa ajili ya kituo cha afya cha Majengo.
Seme nisiseme? Mheshimiwa Rais ameniahidia tuwanunulie vifaa vya shilingi milioni 300. Kwa hiyo kabla ya tarehe 30 mwezi wa kwanza tunaleta vifaa vya shilingi milioni 300 hapa.
Si mtumishi wa umma peke yake, bali na wewe mkulima sasa ambaye unashughulika na shughuli za kilimo, una uwezo wa kujiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Na hapa tunaelekea kitu kinaitwa ushirika afya. Kupitia ushirika afya, mwananchi yeyote au mkulima yeyote wakati wa mavuno yake atatenga shilingi 76,800, na hiyo itamwezesha kupata huduma za bima ya afya kwa mwaka mzima.
Mheshimiwa Waziri, hakuna shilingi iliyotumika kuchimba msingi. Majengo yote haya ni hawa wananchi unaoona mbele yako. Lakini pia tumejengwa kwa force account. Badala ya mjenzi kuwa na vibarua wengi, wananchi hawa walijigeuza kuwa vibarua wa hapa kituo cha afya.
Nao baadhi ya wananchi wa kata Majengo wakaeleza furaha zao kufuatia kukamilika kwa ujenzi wa kituo hicho cha afya.
Tunashukuru kwa kupata kituo na tunaomba utuzidishie vifaa vingi kituoni kwetu ili tupate kunafusika kina mama na kina baba na watoto.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ameanza ziara ya kikazi mkoani Mtwara inayoambatana na uhamasishaji wa wananchi kujiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Martina Ngulumbi, TBC Mtwara.
Mkoa wa Morogoro unakabiliwa hivi sasa na upungufu wa walimu zaidi ya 5,000 wa shule za msingi na sekondari. Afisa elimu wa mkoa wa Morogoro Joyce Baravuga ameeleza hayo katika taarifa yake kwa naibu waziri wa elimu, sayansi, teknolojia William Ole Nasha ambaye yuko ziarani huko mkoani Morogoro. Taarifa kamili ni yake Praxeda Mtani kutoka Morogoro.
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia William Ole Nasha ametembelea miradi ya elimu katika manispaa ya Morogoro. Akizungumza katika ziara hiyo, Nasha amesema serikali itaendelea kuchukua hatua stahiki kwa watumishi watakaobainika kufanya ubadhirifu katika miradi ya serikali.
Ukiona kwamba kuna shida, kwa mfano kama una ufaulu mdogo, kwa mfano wanafunzi wanapata ujauzito, watoto ni watoro, uandikishaji ni hafifu, walimu hawafiki madarasani, shida ni nini? Ni uongozi. Na ndio maana siku hizi kama shule yako inafeli sana, inafelisha, tutapisha.
Naibu waziri huyu pia ametembelea na kukagua ujenzi wa chuo cha VETA Kihonda na kupokea taarifa kutoka kwa kaimu mkuu wa chuo hicho Kashinde Maganga.
Ujenzi wa jengo la utawala pamoja na karakana mbili, yaani karakana ya fani ya useremala na karakana ya umeme wa magari, mpaka hivi sasa umekamilika kwa 99%. Kiasi ambacho mkandarasi ameshalipwa mpaka sasa hivi ni shilingi bilioni 1 milioni 400 milioni 11 laki 2 na 7 662.
Mpango kama Wizara ya Elimu wa kutrain nafikiri madereva elfu, kama sikosei, nchi nzima kama 6,000. Lengo ni kuweza kuwa na watu wengi ambao wamepata elimu.
Awali, afisa elimu mkoa wa Morogoro Joyce Baravuga alitoa taarifa ya elimu ya mkoa wa Morogoro inayoonyesha upungufu wa walimu katika shule za msingi na sekondari, huku pia taarifa hiyo ikionyesha upungufu wa vyumba vya madarasa, nyumba za walimu, matundu ya vyoo na maabara.
Mahitaji ya shule za msingi, tunaona kwamba tuna mikondo 13,365, mahitaji ni 13,646, waliopo ni 9,398. Tuna upungufu wa walimu 4,248. Hiyo ni kwa elimu ya msingi. Na kwa sekondari, mahitaji ya walimu tumeyatenga kwa namna mbili kwa sababu wanatofautiana kutokana na masomo yao. La kwanza ni walimu wa sanaa, tuna mahitaji 2,965, waliopo wako zaidi ni 3,100. Kwa hiyo tuna nyongeza ya 135.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.
Zaidi ya wanafunzi 200 wa shule ya msingi Kwisarara katika kata ya Bumera wilayani Tarime mkoani Mara wamefukuzwa shule katika kipindi cha miaka miwili iliyopita kutokana na utoro uliokithiri. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Marwa Peter amesema kuwa wanafunzi hao 232 wamefukuzwa baada ya kushindwa kuhudhuria shule kwa zaidi ya siku 90 na hivyo kupoteza sifa za kuwa wanafunzi. Taarifa kamili huyu hapa Moses Matthew.
Matokeo mabaya ya wanafunzi wa shule za misingi zilizoko kwenye kata ya Bumera wilayani Tarime mkoani Mara, ikiwemo ya Kwisarara, inatajwa kuchangiwa na utoro uliokithiri. Utoro huo unaosababishwa na mwamko mdogo wa jamii katika elimu umebainika wakati wa kampeni ya kutokomeza ukatili wa kijinsia katika kata hiyo.
Kama tungetoa asilimia, basi 90% ya matokeo mabovu ya wanafunzi katika kata hii yanachangiwa na utoro. Katika shule yangu mwaka juzi nimefuta wanafunzi 148 kwa sababu ya kutimiza utoro wa siku zaidi ya 90.
Katibu utawala wa wilaya ya Tarime John Marwa ameonyesha kukerwa na kufukuzwa kwa wanafunzi hao.
Tunaondoa wanafunzi 148 wote kurudisha kijijini. Katika shule yake mwaka huu ana watoto 84, shule hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa mwaka jana mwaka huu anakaribia watoto 200 ambao hawaji shuleni. Nyinyi wazazi, hakikisheni watoto wenu wanapata elimu, ni haki yao kikatiba.
Uwepo wa mpango wa ukeketaji wa watoto wa kike kwenye kata ya Bumera ukaibuliwa na mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za wanawake na wasichana la Kivulini, Yasini Ali.
Kukeketa leo usiku.
Na fomula waliotubadilishia hawatakeketea eneo moja. Bumera ninayokuambia kwa taarifa ambazo tuko nazo hapa ni kwamba watakeketea kwenye mji. Taarifa zozote tunazopokea zinahitaji kuchunguzwa na kufanyiwa kazi, hatimaye wanaozitoa waone zimefanyiwa kazi.
Baadhi ya wakazi wa kata ya Bumera wamekiri kuwepo kwa mpango huo.
Hata mimi taarifa nilizonazo ni kwamba wanakeketa usiku wa leo. Hata kijiji chetu kuna kadi zimetolewa za wanawake, hata kuna ndugu zangu.
Hili swala lipo sasa, serikali nahitaji, najua serikali ina nguvu, mkono wake ni mrefu, serikali haishindi. Kwa hiyo naomba hili swala lichukuliwe kwa makini.
Kwa hiyo sisi tusimamie ukweli ni kwamba tohara zipo na watoto wa kike watakeketwa kama mlivyosikia.
Akizindua kampeni ya kutokomeza ukatili wa kijinsia katika kata Bumera, katibu tawala wa wilaya ya Tarime John Marwa amewaonya watu wenye mpango wa kukeketa watoto wa kike.
Naomba tuache, serikali inakemea vitendo hivyo, ukeketaji kwa watoto wa kike, hata unga na shauri tusipake, tuache, tuwakekete watoto wa kike vichwani, tuwapeleke watoto wa kike wakasome.
Nikiripoti kutoka wilayani Tarime, Moses Matthew, TBC Mara.
Na bado tuko huko mkoani Mara, halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani humo inatarajia kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya cha Makoko kilichopo katika halmashauri hiyo, ujenzi utakaogharimu zaidi shilingi milioni 400. Fedha hizo awali zilielekezwa katika ujenzi wa kituo cha afya cha Nyasho ambapo ujenzi huo ulikwama kutokana na eneo hilo kuwa dogo. Taarifa kamili na mwandishi wetu Pendo Mwakiembe.
Akizungumza baada ya kukagua ujenzi unaoendelea katika kituo cha afya cha Makoko katika halmashauri ya manispaa ya Musoma mkoani Mara, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Fidelika Miovela amesema kituo hicho kitakuwa cha tatu katika manispaa hiyo ambapo kinatarajia kuhudumia zaidi ya wananchi 50,000.
Tumeanza ujenzi mwezi wa 10 mwanzoni. Hata hivyo tumefurahi kwa sababu kwanza tumeongeza kituo cha afya cha tatu. Tulikuwa na vituo viwili tu vya afya, maana ya Weli ambacho kiko upande wa mashariki, na hapo katikati kuna kituo cha afya Nyasho, lakini huku kaskazini kulikuwa hakuna kituo kingine cha afya. Kwa hiyo tumepanua huduma, upatikanaji wa huduma za afya hasa kwa wenzetu hawa kina mama. Kwa hiyo tumepunguza mzigo, tutakuwa tumepunguza mzigo ambao walikuwa wanaenda kituo cha afya Nyasho au kwenda hospitali kuu ya mkoa. Sasa kituo hiki tunategemea kwamba kata tatu ambazo zimezunguka eneo hili ambalo ni Buhare, Makoko na Mwisenge watapata huduma hapa.
Mstahiki meya wa manispaa ya Musoma, Kapteni mstaafu Patrick Gumbo amemshukuru Rais John Magufuli kwa fedha za ujenzi wa kituo hicho ambapo kitasaidia kuboresha huduma kwa wananchi wa halmashauri ya Musoma.
Ni mpango wa serikali kwamba kila kata iwe na kituo cha afya, lakini kwa sasa hivi katika halmashauri yetu ya manispaa ya Musoma katika kata 16 tulikuwa tuna vituo viwili tu, na hiki kinaongezeka kuwa kituo cha tatu. Kwa hiyo hii itasaidia katika kupunguza idadi ya wagonjwa ambao walikuwa wakitibiwa katika vituo vyetu vya afya ambavyo vilikuwa vikipokea wagonjwa kutoka katika zahanati zetu za halmashauri ya manispaa ya Musoma.
Naye mkuu wa wilaya Musoma Vincent Nano amewashukuru wananchi wa kata ya Makoko kwa ushiriki wao wa kuhakikisha ujenzi wa kituo hicho unafanikiwa.
Kwanza kabisa ni washukuru wananchi wa Musoma. Tulikuja hapa tarehe 5 mwezi wa 10, tulichimba msingi na wananchi kwa kila mtaa. Kwa hiyo nawashukuru sana, walifanya kazi nzuri. Mchanga walileta, mawe walileta. Mimi nashukuru sana. Ndio maana hii milioni 400 inatosha na kazi inaonekana. Tumekupitisha kwenye store zetu, tumeona vifaa vimejaa vya kukamilisha kila kitu, majengo yote hapa. Kuna baadhi ya maeneo wananchi wamegoma kushiriki, ingawa sio wilaya yangu, lakini tunaona changamoto za kumalizia haya maeneo.
Nao wananchi wa kata hiyo wameipongeza serikali kwa kuwasogezea huduma ya afya karibu na maeneo yao.
Kwa sababu kwanza inatupunguzia umbali kwa ajili ya kupata tiba. Kwa hiyo tuna furaha sana kupata kituo kama hiki katika eneo letu.
Yaani tunaishukuru serikali. Kwanza tulikuwa tunapata changamoto sana, tulipokuwa tunatoka hapa kuelekea Nyasho tulikuwa tunaona kwamba kuna umbali, lakini tunashukuru serikali imetuletea ujenzi huo wa hospitali na itaweza sana kutusaidia sisi wakina mama tulikuwa tunajifungua, yani tunapata shida sana.
Kutoka mkoani Mara, mimi ni Pendo Mwakembe wa TBC.
Naibu Waziri wa Maji Juma Aweso amemtaka Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji kushughulikia haraka kifaa kilichoharibika katika eneo la kutibu maji katika mradi mkubwa wa maji wa Ng'apa mjini Lindi ili kuepusha wananchi wa mji huo kukosa huduma ya maji. Aweso ametoa agizo hilo baada ya kutembelea mradi huo wa maji wa Ng'apa huko Lindi. Taarifa kamili anayo Asheri Chilewa.
Mara baada ya kuwasili katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Lindi, mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga akisoma taarifa ya miradi ya maji mkoani humo, anaeleza tatizo lililopo katika mradi wa maji wa Ng'apa.
Changamoto katika mradi wa Ng'apa pale sehemu ya kutibu maji kuna booster mbili ambazo moja hufanya kazi na nyingine ni standby. Kwa sasa moja imeharibika. Kifaa wataalamu wanafahamu wanaita soft starter. Hivyo booster moja ndio inafanya kazi kusukuma maji kuleta mjini. Pia kati ya visima 8, visima vitatu havifanyi kazi kutokana na kuharibika, wanaita variable frequency drive. Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, hii ni changamoto ambayo tumeweza kukutana nayo katika mradi wa Ng'apa baada ya kuwa mkandarasi yule mkataba wake umesitishwa.
Na mara baada ya kutembelea mradi wa maji wa Ng'apa, naibu waziri Aweso anamwagiza katibu mkuu kushughulikia haraka tatizo hilo linalotishia kukosesha maji wakazi wa Lindi na vitongoji vyake.
Katika eneo lile la kutibu maji kwamba tuna booster mbili lakini moja haifanyi kazi. Ikitokea hitilafu yoyote booster ile nyingine, manake wakazi wa Lindi hawana maji. Kwa hiyo vilio vitakuwa vikubwa sana. Kwa hiyo kubwa ambalo tunalosema na tunamwagiza katibu mkuu wa wizara yetu ya maji ahakikishe hili jambo analishughulikia haraka ili ile booster ya pili iweze kufanya kazi, kwa sababu booster hizi mbili zinafanya kazi kwa kutegemeana. Moja imekwishaharibika. Kwa hiyo lishughulikiwe hili jambo haraka ili booster ile ifanye kazi, ili mwisho wa siku kusiwe na malalamiko ya kukosa maji kwa wananchi wa Lindi.
Aidha, naibu waziri huyo ambaye pia ametembelea mradi wa maji katika kijiji cha Chikonji amewataka mamlaka ya maji ya mji wa Lindi LUWASA kuchukua mradi huo uliogharimu fedha nyingi badala ya kuuacha usimamiwe na wanakijiji wenyewe.
Ule mradi unahitaji utaalamu. Ule mradi unahitaji uende zaidi na zaidi kwa kufanikisha watu wengi sana. Kwa hiyo kitu ambacho nikisema mjipange haraka ule mradi muuchukue, watu wa LUWASA lazima muuchukue na muusimamie katika kuhakikisha unatoa huduma zaidi na zaidi na watu waweze kunufaika na mradi.
Wakati huo huo, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Lindi kimeeleza kuridhishwa kwao na utendaji wa sasa wa serikali katika kutekeleza ilani ya uchaguzi.
Chama cha Mapinduzi tunaridhika na usimamizi, na Chama cha Mapinduzi tunaridhika na huduma mbalimbali ambazo jamii inapata kutoka katika serikali yao. Katika kipindi hiki cha muda mfupi katika serikali ya awamu ya tano, kelele nyingi zimepungua kwa sababu lile ambalo linapangwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi linatekelezwa, sio katika sekta ya maji tu, na hata katika sekta zingine za miundombinu ya barabara nini. Lazima tuseme kweli kwamba watendaji wetu sasa wako makini sana.
Naibu waziri wa maji ndiyo kwanza ameanza ziara mkoani Lindi. Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.
Serikali imesema imejipanga kuhakikisha inakabiliana na magonjwa ya samaki ili kuwa na uhakika wa samaki kwa matumizi ya ndani na nje ya nchi. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Rashid Tamatama wakati wa kongamano la mafunzo ya magonjwa ya samaki, ambapo amesema kwa sasa Tanzania haijakumbwa na ugonjwa wote, lakini wizara inachukua tahadhari kutokana na mabadiliko katika ufugaji wa samaki ambayo yanaweza kusababisha kuibuka kwa magonjwa ya samaki kwa sasa.
Kuweza kuzuia magonjwa ya samaki, kwanza lazima uwe na uwezo au utaalamu wa kuyatambua na kuweza kuyakabili na ni aina gani. Alafu ubaya zaidi ni kwamba haya magonjwa mengi ya samaki hayako limited kwenye nchi moja, tunaita transboundary au hayana mipaka. Kwa hiyo unaweza kukuta kama mlivyosikia kule ugonjwa ambao ulianzia Mozambiki, baada ya muda ulionekana Lesotho, baada ya muda ulionekana umeenda Madagascar. Kwa hiyo mkutano huu kwa Tanzania ni kujiandaa, kujiweka kwenye mazingira mazuri kwamba matatizo ya magonjwa ya samaki yatakapoanza kutokea, ambayo tunategemea miaka michache ijayo, tuwe tuna uwezo wa kutambua hayo magonjwa na kuweza kuyakabili kama inavyotakiwa.
Magonjwa ya samaki kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Dr. Hamisi Likuli amesema kongamano hilo litasaidia kuandaa wataalamu watakaozalisha kwa wingi malighafi ya samaki kwa matumizi ya viwanda. Kongamano hilo la wadau wa uvuvi na magonjwa ya samaki limewakutanisha wataalamu wa magonjwa ya samaki kutoka nchi 25 duniani na washiriki 50 kwa lengo la kujifunza na kuyafahamu magonjwa ya samaki na namna ya kuyakabili pamoja na kubadilishana uzoefu katika sekta ya uvuvi. Kamishna wa kazi Gabriel Malata amefanya ukaguzi wa kushtukiza katika kiwanda cha kutengeneza chumvi cha Sea Salt kilichopo eneo la Saadani wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani na kubaini kuwepo kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za wafanyakazi ikiwemo wafanyakazi kufanyishwa kazi bila mikataba pamoja na kufanyishwa kazi bila kupewa mavazi na vifaa maalum vya kuvaa wakiwa kazini. Akizungumza mara baada ya kukagua kiwanda hicho, Kamishna Malata ametoa muda wa siku 30 kwa mmiliki wa kiwanda hicho kuwapa mikataba ya ajira wafanyakazi wake 275 ambao wanafanya kazi katika kiwanda hicho bila ya mikataba.
Ya kwanza ni kwamba kuna wafanyakazi 276 ambao hawana mikataba, na mwajiri kwa niaba ya mwajiri baada ya kufanya mahojiano anasema wao ni vibarua, lakini kuna wengine wana mikataba ya tangu mwaka 2016. Sasa hilo si sahihi. Kwa mujibu wa sheria za Tanzania ni kwamba hatuna mtu anayeitwa kibarua, ila tuna wafanyakazi wa kipindi cha muda mfupi na kipindi cha muda maalum na wale ambao hawana muda maalum. Sasa kutokana na hilo tumetoa maelekezo kwenye kwamba wafanyakazi wote lazima wawe na mikataba mpaka tarehe 5. Hilo zoezi hilo limeshakamilika.
Kamishna huyo pia amebaini kuwepo kwa mfanyakazi mmoja wa kigeni ndani ya kiwanda hicho ambaye kwa zaidi ya mwaka amekuwa akifanya kazi tofauti na ile ambayo ameiombea kibali na badala yake kufanya kazi store ambayo Watanzania wanaweza kuifanya kazi hiyo, hivyo kuagiza kukamatwa kwa mfanyakazi huyo wa kigeni kutoka nchini India na kufikishwa katika vyombo vya sheria.
Lakini vile vile tumebaini kwamba kuna Bwana Pravin Judu, yeye alipewa kibali cha kufanya kazi nchini au kwenye kiwanda hiki kama site manager, lakini matokeo yake kitu anachokifanya ni kwamba anafanya hiyo kazi kama site manager, lakini wakati huo huo anafanya kazi kama storekeeper. Kamishna wa kazi Tanzania hajawahi kutoa kibali cha storekeeper kwa Bwana Pravin. Kwa hiyo Bwana Pravin amekiuka sheria, hasa kifungu cha 9 cha sheria ya kuratibu ajira za wageni ya mwaka 2015 kwa kufanya kazi ya storekeeper bila kuwa na kibali halali kutoka kwa kamishna wa kazi.
Na tukamilishe habari hizi mbalimbali za mikoani kwa kuelekea kule Mwanza ambapo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Mwanza inamshikilia afisa uvuvi manispaa Ilemela Willy Datus Buberwa kwa tuhuma za kuomba na kupokea rushwa shilingi milioni 1,500,000 kutoka kwa mfanyabiashara mmoja wa samaki. Akizungumza na vyombo vya habari, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoani Mwanza Emmanuel Stenga amesema uchunguzi wa tuhuma dhidi ya afisa huyo uvuvi zimekamilika na sasa atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili. Taarifa kamili anayo Reginald Ndesika.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Mwanza imeendelea kufichua vitendo vya ulaji wa rushwa katika taasisi za serikali, ambapo safari hii inamshikilia afisa wa uvuvi manispaa Ilemela Wiliadus Buberwa kwa tuhuma za kuomba na kupokea rushwa ya shilingi milioni 1,500,000. Akisimulia kisa hicho, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza Emmanuel Stenga amesema siku ya tukio Mtuhumiwa akiwa katika doria ya magumashi alikamata shehena ya samaki mali ya mfanya biashara mmoja jijini Mwanza na kutishia kuitaifisha endapo mfanya biashara huyo atashindwa kutoa shilingi milioni 2.
Mwanzoni aliombwa rushwa ya shilingi milioni 2 na wakapunguziana mpaka kufikia kiasi cha shilingi milioni 1,500,000. Na alipopewa kiasi hicho cha fedha ndipo aliporuhusu mzigo huo upakuliwe kwenye boti na kupakiwa kwenye gari kupelekwa kiwandani. Uchunguzi wa tuhuma hii umekamilika na tunatazamia kumfikisha mtuhumiwa huo mahakamani leo.
Stenga amesema mfanya biashara huyo alilazimika kutoa rushwa kunusuru samaki wake wasiharibike, lakini baadaye alitoa taarifa TAKUKURU.
Kwa hiyo alitengeneza presha kwamba mzigo unataifishwa, akatengeneza hofu na huyo mfanyabiashara akaona hapa sasa naenda kufilisika. Mzigo wa samaki kilo 1400 sio mzigo mdogo. Kwa hiyo aliona kabisa hapa huu mzigo ukiondoka ninafilisika. Kwa hiyo alitoa fedha zile kunusuru hali aliyokuwa nayo wakati ule, lakini baadaye kwa kujua kwamba amefanyiwa ndivyo sivyo, akaja kutoa taarifa.
Tukio hili linakuja ikiwa zimepita wiki 2 tangu mchumi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kukamatwa na taasisi hiyo kwa tuhuma za kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 300,000. Regina Ndesika, TBC, Mwanza.
Na Reginald Ndesika anatukamilishia habari hizi mbalimbali kutoka mikoani. Saa 7 kamili tutakuletea dira ya mchana. Asante, asubuhi njema.